To my channel. And also press this bell icon.
Sisi kufungwa mara sita mfululizo kuna mambo mengi. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani kila makocha wanaokuja wanakuja kujifunzia kwa Simba. Gamondi alikuja akajifunzia kwa Simba. Nabi akajifunzia kwa Simba. Yule aliondoka juzi yule Mwarabu akajifunzia kwa Simba. Hata huyu aliyekuja mgeni kajifunzia kwa Simba. Hajui chochote naye kaja katufunga tena. Maana yake ni nini? Sisi sasa hivi tunahitaji mabadiliko. Kwa nini tuendelee kufungwa na Simba sisi? Shida ni nini?
Mabadiliko ya namna gani?
Mabadiliko wana Simba wenyewe ndio wanajua. Sio Yanga. Wana Simba wenyewe ndio wataamua tusifungwe, tushinde au tusifungwe. Tushinde au tufungwe. Wana Simba wenyewe. Wao ndio wataamua. Na kama hawajaamua tutaendelea kufungwa.
Mabadiliko katika uongozi labda.
Kumbuka hii nembo hii, watu wameipigania mpaka wamekufa. Haiwezekani ukafungwa mara sita mfululizo na watu wanachekelea tu. Hiyo ni dalili mbaya. Kama mtu alikuahidi mara 10 kabakisha mara 4. Na mara kafunga mara 6 bado mara 4. Ubingwa amezoea mara 10, kashinda mara 5 bado mara 5. Dalili inaanzeje? Dalili kwa hivi atakuachia kila bingwa ufanye vizuri. Yeye anachofanya yeye ikifikia kitaka ubingwa si unakutana naye ile amue matokeo, anakufunga tena ubingwa anabeba. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kwa sasa hivi kunahitaji mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba. Mabadiliko ambayo wana Simba wenyewe ndio waje wabadilishe. Bila hivyo swala la kufungwa na Yanga itakuwa ni kitu cha kawaida. Na tushazoea. Tokea zamani haijawahi kutokea mambo kama haya. Lakini uone kwa sasa hivi mambo haya yanatokea. Na watu wanaona kawaida tu. Ukifungwa mara ya kwanza unaona shida, mara ya pili shida, mara ikishafika mara tatu na kuendelea mtu anazoea. Kama hivyo wamezoea watu. Lakini kumbuka hii nembo wanazidi kuikanyaga watu. Na ni aibu kubwa na ambayo haijawahi kutokea, tufungwe mara zote na watu wanaona kawaida tu. Hizi sio sawa.
Lakini mchungaji, kulikuwa na dirisha la usajili limeisha, mmefanya maingizo mengi ya wachezaji wengi katika kikosi, lakini bado mmeendelea kufungwa. Nini shida? Uwanjani si mmesajili?
Shida sio kocha. Shida sio wachezaji. Dabi ya Simba na Yanga ni nje ya uwanja. Hebu elewa. Nje ya uwanja na mimi sinaomba. Na wengine nao wanachukua majukumu yao. Ndio wao wamesababisha hali kama hii hapa. Password ya Simba kutofungwa na Yanga wanao wana Simba wenyewe. Hiyo ndo wao waamue kwamba sasa hivi tufungwe na Yanga basi. Ila kama wakiendelea hivyo tunaendelea kufungwa na Yanga. Lakini sijaona kosa la mwalimu, sijaona kosa la wachezaji, kila kitu kimekaa vizuri. Shida tunayo sisi wenyewe. Kumbuka dabi za Simba na Yanga zinachezwa nje ya uwanja. Zina mambo mengi sana. Na wao wametuwini mara zote.
Kwa mfano
Na kama wamefikia mara 6, bado mara hizi.
bado mara nne.
Bado mara 4 mara 10. Na ubingwa wamechukua mara 5, bado mara ngapi? Bado mara 5 Na dalili zishaanza, kombe wanalo. Na kama kombe hilo wanalo, basi tena utazungumza nini? Kwa hiyo sisi tunachoomba ni kwamba tukubaliane kwamba tusifungwe na Yanga tena. Basi tukikubali kutofungwa na Yanga tufungwi. Ila tukikubali tuendelee kufungwa ndio hivyo unavyoona. Mnacheza nyie, mwisho wa siku mnakuja mnapoteza nyie. Na maisha bado yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Na sisi tushakubali sasa hivi.
Lakini timu leo imecheza vizuri uwanjani.
Hicho kucheza vizuri ni sawa na chenga tawala. Lakini matokeo yako pale pale. Haya. Bahati nzuri au bahati mbaya siku hii ya leo ndio nimekuja kuimprove. Umeelewa? Mtu lazima umpe nafasi. Ukishafungwa mara ya 5 ikivuka mara ya 5 mara ya 6 huko ni dangerous. Umeelewa mpaka hapo? Baada hapo tulitegemea kwamba kuna mambo yatabadilika. Lakini hakuna kilichobadilika. Mambo ni yale yale mpaka sasa hivi. Kwamba kufungwa, sasa hapo utaanza kubishana sasa. Swali lako nishakujibu. Yaani maana yake sisi tunaendelea kufungwa na Yanga mpaka watu, mpaka sisi wenyewe tukubali tuseme basi. Sisi wana Simba tuseme basi.
Lakini katika usajili huu mpya wa Simba, unaona eneo gani Simba ambalo wameweza wamesajili na eneo ambalo linaonyesha kuna uhai kwenye timu?
Bado ndugu yangu labda ulikuwa haupo. Narudia tena. Simba kocha yuko vizuri. Timu iko vizuri. Umeelewa? Nje ya uwanja ya dabi yetu ya Simba na Yanga tunazijua sisi wenyewe.
Idadi ya magoli imepungua kutoka kufungwa goli 5 mpaka sasa hivi kufungwa goli 1, lakini wewe bado unaendelea kuikandia timu yako. Huoni kama unasaliti chama?
Sasa wewe unafungwa mara 6 utasifieje?
Lakini idadi ya magoli imepungua.
Mtu anayetaka kuisifia Simba ni mimi ujue. Wewe Usikie mtu anayesifia Simba mpaka analia, mimi naisifia. Na nikiamua kuisifia hapa hakuna mtu anaweza kuzuia mimi. Na naisifia mpaka mwenyewe utakubali. Lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Ukweli ndio huu na ukweli ni mchungu.
Na safu ya ulinzi.
Sasa mimi nakuuliza kwa ukweli huu, kuna mwana Simba anafurahi kufungwa na Yanga mara zote? Huyu mwana Simba wa wapi? Hakuna mwana Simba anayekubali kufungwa mara sita mfululizo tena na makocha tofauti. Yaani makocha wote wanaokuja wanajifunzia sisi kutufunga. Yaani yule Nabi alijifunza, akaja Gamondi akatugeuza anavyotaka na cheni yake ile. Alafu jamaa kwa anadharau, akitufunga anashika ile cheni. Leo tumefungwa mpaka na 0-0. Si dharau hiyo. Na timu haijui wala kuijua. Sisi kila siku ni watu wa kulia. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi Simba Day ndio siku yetu ya mwisho. Baada hapo si ni vilio tu. Hata leo uje uniambie kwamba eti nifurahie, nitafurahia nini? Sisi tunaenda kufungwa na Yanga kila siku.
Mchungaji, mimi nataka nikuulize swali moja. Mimi ni shabiki wa Simba kama unavyoniona manyoya, niko hapa sawa. Ila wewe kuna kipindi timu iko kwenye season ulianza kusifu ukasema kwamba Simba kwa Simba hii sasa hivi waliposajili hivi hatuwezi kufungwa tena na Yanga. Alafu leo tena.
Ameona performance ya Simba, ameona namna ambavyo timu ilivyo operate. Hakuna mwana Simba anaweza kuitoa kasoro Simba Sports, hayupo.
Labda awe mwenda wazimu.
Yes, napongeza sana kamati ya usajili, wamefanya kazi nzuri, wameleta wachezaji wenye quality kubwa. Mimi naamini juzi Simba tuko kwenye Simba Day. Nimpongeze sana rais wa heshima, kuna maneno alisema, nilistushwa na yale maneno yake, lakini nikampa muda, nikajipa muda kwenda kutafakari. Alisema focus ya Simba ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbe aliota, alijua. Hakusema Mo, hakusema, alisema focus ya Simba. Kwa nini asiseme ligi ya NBC?
Kwa maana hiyo kufungwa leo maana yake ligi kuu basi mshapoteza kwa msimu huu.
Simba tuna mwaka wa 4 tumepoteza. Lakini moja katika timu bora 5 kwenye bara la Afrika Simba Sports imo. Hivi leo waandishi mnaweza kuaminisha wasikilizaji wenu na watazamaji wenu ligi ya NBC ikawe ngumu kuliko ni klabu bingwa? Ligi ya NBC ikawe ngumu kuliko ni shirikisho? Simba miaka 4 nakosa mataji anafanya vizuri. Juzi mmeshuhudia kwenye mkutano wa watani hawa, kasimama mwanamama mmoja anawaambia wanachama wa Yanga pigeni saruti. Wamepiga kupiga, akasema tunapiga saruti kwa sababu tunaipongeza timu yetu ya 12 kwa ubora. Mimi nifikiria ningeulizwa swali ya 5 ipi? Tunalazimishwa kufungwa. Tunalazimishwa kufungwa. Kitendo kilichofanyika, Hamza yuko hospitali kajipiga mwenyewe. Hamza yuko hospitali, waandishi, kajipiga mwenyewe. Hamza kapasuka, kashonwa, kapasuliwa na nani? Kama mlikuwa uwanjani. Acheni. Simba itaendelea kuwa Simba, itaendelea kuwa timu bora kwenye bara la Afrika.
Mmeshambulia sana siku ya leo. Takriban mashambulizi 6. Diarra yote yamechomoa. Unafikiri kosa lipo wapi kwa upande wa washambuliaji wako?
Nimesema, nimejibu hilo swali. Kwenye football kukosa ni jambo la kawaida. Mwalimu atakwenda kubadilisha makosa yale.
Lakini mechi ilikuwa muhimu
Nisikilize basi. Hakuna mechi inakosa kuwa muhimu. Mimi naamini kila mechi muhimu. Na kila mechi tunahitaji sisi kufanya nini? Vizuri. Na ndio tujipanga, naona tujipanga kuja kufanya vizuri. Mashabiki wa Simba tulikuwa na imani kwamba Simba inakuja kufanya vizuri na kuchukua tournament ya kwanza. Lakini tulichokuwa naamini sheria 17 zikatafsiriwa vizuri. Sheria 17 zikutafsiriwa vizuri. Na mimi nakaa siku mbili ya tatu nitamtafuta ndugu yangu Arajiga. Nitamwambia Arajiga kama una sehemu tukae tufanye review. Goli uliowapa Yanga. Mwamuzi ameshindwa kumsaidia Arajiga. Line 2. Waandishi wana Simba lazima tujipe pole. Lakini kuna muda mwingine kifo mwanadamu kinasababishwa. Kuna watu wameamua kuja kutusababisha kifo kupoteza mchezo leo.
Lakini zungumzia kidogo kikosi cha wapinzani wako Diana.
Wana kikosi kibovu.
Ubora wake.
Wana kikosi kibovu. First half shoot on target hakuna. Second half goli papachu papachu Imam Pacome kafunga. Ndivyo sivyo? Goli limefungwa na Imamu. Mbona malize mwandishi? Imamu ni mtu anayekaa mbele, anayetangulia kuongoza watu.
Kwamba alikaa mwenyewe Pacome.
Alifunga swala.
Nabi Kamara juzi katika Simba Day ndio mchezaji ambaye watu wengi walitoka na jina lake, lakini leo performance yake unaionaje?
Nawapongeza wachezaji wote wa Simba, wamecheza vizuri. Kuanzia goalkeeper mpaka mtu wa mbele. Kila mmoja ameona spirit nzuri, entertainment football imechezwa, watu imeenjoy, lakini tunasema tumelazimishwa kufungwa. Tumekubali. Asante, niwashukuru sana waandishi. Kaka unasemaje?
Kipasi kuelekea mbele. Budo Mutale akipata mpira harudi nyuma, anakwenda mbele, analiforce lango. Huo ndio uzuri. Maybe angecheza leo inawezekana tungeamua chochote.
Kwa hiyo kocha amefanya uzembe.
Kocha leo amesembea kufanya sababu za maana kwa wakati sahihi, kwa sababu unamuingiza Suleiman Mwalimu, zimebakia dakika 10, atakwenda kufanya nini? Suleiman Mwalimu ameingia, ndio amegusa miguso mingi kwenye eneo la box ya mpinzani, manake kwenye 14 zone kuliko mshambuliaji yote ambao tumeanza naye leo. Kwa sababu gani? Ya ubora wake. Umeona ameingia, ameonyesha walau ana uhai wa kuitendea haki ile namba 9
Kwa hiyo unamshauri kocha aweze kuwa anafanya mabadiliko.
mapema. Kama
Hasa Ahoua leo hakuwa sawa.
hakuwa bora sana, Mpanzu hakuwa bora, wamemaki mapema na hakuwa bora zaidi, lakini pia hata Sibidese Mkwara hakuwa bora.